Kwamba Simba ni kubwa mno. Simba inavyoongeleka kule nje ni kimataifa zaidi. Simba inavyoheshimika kule nje ni kubwa kuliko vilabu vingine. Tunapewa heshima ya kipekee, tunaalikwa kwenye vikao maalum, tunakuwa na treatment ya kipekee kwa sababu najua umuhimu sio tu wa klabu ya Simba, umuhimu wa washabiki wa Simba. Director wa competitions, ningependa kutoa ufafanuzi, alikuwa ananionyesha takwimu za washabiki kuingia uwanjani kwenye mashindano ya CAF, Interclub competitions in the past 5 years. Simba's number one Afrika nzima. Leo hii paka wanaanza kutaja media officer wetu, vijana wetu. Wanasema huyu kijana amepost hivi, amefanya hivi. Wanafuatilia paka wafanya kazi wetu wanafanya kazi gani, profile yao. Hivi karibuni ulimtangaza msemaji, ndio unajua ukubwa wa Simba. Vilabu vyote wanatufuatilia. Vilabu vingi walikuwa naomba understudy kwa sababu wanaona kuna jambo linafanyika hapa Tanzania. Na Simba kila mwaka inaongeza thamani, sio kifedha tu, the social currency ya hii brand inaongezeka. Tunapoelekea mechi ya Jumapili, tuna jambo dogo na kubwa leo ya kuzindua. Mwaka jana tulikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya watalii Mheshimiwa Jaji Mihayo, Thomas Mihayo, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Vipi Simba tunaweza kusaidia taifa letu? Vipi Simba tunaweza kuwakilisha taifa letu vyema? Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na bahati nzuri ambaye msimu huu utaona kuangalia mechi kupitia channel tofauti. Kuna partner wetu Azam TV, kuna makampuni mbalimbali, sio tu hapa Tanzania, nchi mbalimbali. Hivi karibuni nimeona MultiChoice wamesign na CAF. Nimeona juzi kulikuwa na press conference ya Star Times, kwa sababu kila mtu anafuatilia hizi mechi. Na kulingana na ukubwa wa viewership ya CAF Confederation, mashindano yote ya CAF, tuliona ni vyema kama klabu ya nyumbani tupeperushe bendera ya nchi yetu kwa namna nyingine. Tuendeleze kile ambacho tulianza msimu uliopita.